Kwa hiyo kama ni mwanandoa, kabla sijasema haya maneno ambayo nimekusomea, nataka ili ulifahamu likusaidie kujua tunakwenda wapi. Biblia inaposema mwanaume atamwacha na baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Sio mwili huu wa kawaida, sio mwili huu wa nje. Ambie jirani yako ni mwili wa rohoni, ambao ni pumzi, yani nafsi yako ndio inaambatana na mkeo na ndio inaambatana na mmeo. Kwa sababu kama ni huu wa mwilini, inakuweje mtu anaweza akachukua panga akamkata mwenzi wake mikono? Kama ni mwili mmoja, maana yake maumivu ya mwenzi wake angeasikia yeye. Lakini mnapounganishwa kwenye ndoa, maana yake ni zile nafsi zenu zinaungana kuwa kitu kimoja. Mwili ile ya rohoni ina uwezo wa kuungana. Hii ya mwilini, mkiamka asubuhi, kila mmoja anaweza akaingia kwenye basi lake. Ukamuuliza mwenzako uko wapi, akwambia niko Manzese, kumbe upo Kibamba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa adui anafungaga ile ya rohoni. Na nazungumza hapa kwa maana Biblia inasema Yesu aliamua kufa pale msalabani, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha kwa damu yake. Sasa naomba unielewe, kama Yesu alikwenda kumnunulia Mungu watu, maana yake hao watu wanauzwa. Hujanielewa? Kuna mahali ambapo tuliuzwa rohoni na inalazimisha nguvu ya damu ya Yesu iweze kwenda kufanyika fedha yenye thamani kuliko fedha aina yoyote kwa ajili ya kwenda kukununua. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama Biblia inaonyesha hivyo, maana yake kuna soko. Kuna mahali ambapo maisha yako yaliuzwa. Maana yake wanadamu, kuna mahali ambapo tunauzwa na nguvu za giza na wachawi. Kuna mahali ambapo afya yako iliuzwa, ulinyang'anywa rohoni ikauzwa. Na ndio maana unaona mashida na magonjwa kwenye maisha ya mwilini ya kawaida. Kuna mahali ambapo mume wako alishauzwa, kuna mahali ambapo mke wako alishauzwa, kuna mahali ambapo hiyo kazi yako unayohangaikia rohoni ilishauzwa. Na ukihangaika nao mwilini utapata shida sana. Na mimi nataka leo ili ufahamu, kuanzia leo tushughulike na vitu vilivyoko rohoni. Maanake huko Yesu yuko na damu yake kwa ajili ya kutununulia tena kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Sasa nataka nikuonyeshe maandiko machache ili uweze kuona kwa nini uliuzwa na uweze kuamini ya kwamba uliuzwa. Ngoja nikupe mstari uangalie vizuri. Fungua hiyo hiyo Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 18. Labda inaweza ikakusaidia kujua kwamba kweli mwanadamu aliuzwa. Nimesikia mtu hapa rohoni mwangu, mtu anasema tumeuzweje? Ngoja nitakuonyesha tu kwa mifano na tutakwenda kuomba hapa uweze kurejeshwa mara moja na uende na afya na amani ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Ufunuo 18, angalia mstari ule wa 11 uone soko lilipo sasa. Ufunuo 18 kuanzia mstari wa 11 hadi ule wa 13 anasema, nao wafanya biashara wa nchi walilia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Kuna wafanyabiashara wa ulimwengu wa roho wanalia na kuomboleza. Unaona hilo neno eh? Na Biblia inasema kwa nini wanalia na kuomboleza? Kwa sababu hakuna mtu anayenunua tena nini? Bidhaa yao. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia ili usinunuliwe tena, bali damu ya Yesu iwe imeshakununua na hutauzwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia bidhaa zinazotajwa hapo. Anasema mstari wa 12, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito cha thamani na lulu na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa uudi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari. Angalia mstari wa 11, na mdalasini unauzwa huko, na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizaituni na unga mzuri wa ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari Na miili na roho za wanadamu. Mwambie mwenzako, na miili na roho za wanadamu. Angalia hilo soko sasa. Umeona bidhaa zilizotajwa hapo kwamba mdalasini unauzwa, chochote kinauzwa, lakini maandiko yanasema na miili na roho za nani? Za wanadamu. Kwa maana yake kwenye ulimwengu wa roho mikono yako inaweza ikauzwa. Na ndio maana ukigusa chochote kinakufa. Kwenye ulimwengu wa roho miguu yako inaweza ikauzwa, na ndio maana huna utayari wa kusonga mbele kimaisha. Kwenye ulimwengu wa roho sura yako inaweza ikauzwa. Na ndio maana mwanaume huyo huyo aliyekuoa kwa kukusifia nyimbo nzuri, mpenzi wangu ni mzuri, hakuna mwanamke kama wewe, anaweza akafika mahali akakuita wewe ni mpunda, akakuita wewe ni mbuzi, akakuita wewe ni mbwa kabisa. Hatamani hata kukuona. Nilikuwa nafanya maombi na mtu mmoja, alinishangaza sana. Huwezi amini, yani ni wanandoa, jina la Bwana libarikiwe, na wana miaka 8 kwenye ndoa. Siku zote wanaishi pamoja. Kwa tulipokuwa tunaongea na kupeana baadhi ya mambo na maombi, yule mwanaume akasema, mchungaji, naomba niseme leo siri ya maisha yangu nipate kupona. Mke wake akamwangalia usoni, akasema, hii siri mke wangu haifahamu na nimejaribu kuificha, lakini leo nataka kupona. Akaniambia, huu ni mwaka wa 8, tuna watoto watatu na mke wangu, lakini sijawahi kufurahia kukaa na mke wangu, wala sijawahi kufurahia tendo la ndoa na mke wangu kabisa. Mwanamke akamwangalia, akamgeukia mume wake akasema, unasemaje? Akasema, nimeona niseme ukweli ili nipone. Angalia mume wako au mke wako anapokuwa mbali, anapokuwa safarini au anapokuwa ofisini kwake, jinsi ana shauku ya kukaa karibu na wewe. Cheki anavyorudi nyumbani, anavyobadilika kama mbogo. Yule baba anasema, acha niseme nipone, sijawahi. Mama anasema, sasa siku zote mpaka tumezaa watoto watatu. Anasema ukweli tu, nilikuwa naona tu nisivuruge ndoa yangu, lakini sijawahi kufurahia kukaa na wewe hivi tangu tumeoana. Tangu tumeoana. Lakini wako ni wanandoa, lakini ndoa ilishauzwa. Biblia inasema ndiyo maana Yesu akaamua kuja mwenyewe. Na maandiko yanasema yeye ndiye alienda kutununua, akaenda sokoni. Alipofika sokoni, wafanyabiashara akamwambia mzee kuna mdalasini, akasema no. Wakamwambia mzee kuna dhahabu, akasema no. Wakamwambia mzee karibu kuna magari, akasema no. Wakamwambia mzee karibu kuna dhahabu nzuri, akasema no. Biblia inasema Yesu alienda sokoni kufanyaje? Kununua miili na roho za wanadamu zilizokuwa zinauzwa. Kwa kuna mahali ambako wewe uliuzwa bila kujua tu. Ngoja tutaomba hapa. Na ndio maana unashangaa haueleweki, maisha hayaendi. Kwa sababu gani? Kuna mahali ambako uliuzwa kifamilia. Sisi kule kwetu mtoto mdogo akizaliwa ukiwa mchanga kabisa, wanakujaga wazee pale nyumbani, panachinjwa. Kwa wanakuja na maziwa, wanakuja na pombe aina ya mbege, pombe ya Kichaga hiyo. Hapa kwa Mangi si mnaifahamu, ipo kila mahali eh? Na ndio maana panaitwa kwa Mangi. Wanakuja na maziwa, wanakuja na pombe, wanakuja na damu. Yule mzee anachovya kidole chake kwenye pombe na kwenye maziwa na kwenye damu, alafu anamlambisha mtoto. Daktari amesema asile kitu chochote miezi 6, anyonye tu maziwa mama yake. Ukunyonya tu maziwa ya mama, ulishanyweshwa na damu, na leo Yesu akakununue upya katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anapofanya hivyo, maana yake tayari umeshauzwa. Waliofanya matambiko, mimi nilikuta matambiko yakiendelea kwenye familia. Mnapoenda kufanya matambiko sehemu ya kifamilia, yule mbuzi au sadaka inayotolewa pale, watakapochinja ile nyama, huwa ni kila mwanafamilia lazima ashiriki. Wale wazee wanapofanya yale matambiko, wanawakabidhi nyinyi familia.
Hata kama upo huku wanamkabidhi, tunamkabidhi na Victor, sio Victor mimi, lakini tunamkabidhi na Victor aliyoko huko Dar es Salaam kwenye ibada hii. Ulishauzwa kwenye ibada za mila na desturi ya familia. Na ndio maana unashangaa kuna vitabia kila ukijaribu kutoka hautoki. Umeokoka ndio, unampenda Yesu ndio, lakini ulishauzwa. Ni mali ya watu wengine. La sivyo Biblia isingesema Yesu ameenda kununua. Biblia inasema akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, na fedha iliyotumika pale si fedha ya kawaida, ilibidi aende na damu yake yeye mwenyewe kwa ajili ya kwenda kukununua. Na ndio maana nimetaka ushiriki ili tunapoenda kuomba hiyo damu ya Yesu ikafute hiyo biashara ya kuzimu iliyoko ndani yako, na Yesu akununue kuanzia leo katika jina lake aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu ilimlazimu kwenda sokoni kwenda kununua. Ilimlazimu kwenda sokoni. Sasa kule kwetu kuna kitu kinaitwa kisangu. Kisangu ni vile vinani vya kubeba nyama. Serikali ilileta mifuko ikapigwa na marufuku. Sasa hivi na kuna hii mifuko ya kawaida hii ambayo tunasema inatunza mazingira. Nyama yoyote ya mtambiko haiwekwagi kwenye mifuko ya design hiyo. Huwa ni majani ya mgomba makavu yanatumika kufanyeje? Kuifunga. Nakumbuka mzee mmoja pale Kimara ametoka Moshi, kapewa nyama ya mtambiko amletee ndugu yake ambaye hakwenda kwenye mtambiko. Hata kama uko mbali utaletewa tu. Sasa kafika Kimara pale, kashuka kwenye basi. Kipindi hicho mabasi hata ya mkoani anashusha tu pale. Vijana wakampokea. Si unafahamu wa vijana wabeba mizigo kwa stendi hawa. Kijana watu kampokea. Kabeba ule mzigo. Sasa kumbe ni vibaka. Mzee anashangaa shangaa, anaambia pale nyumbani kwako eh. Sasa yeye anatembea haraka. Kijana alipoangalia mzee yupo nyuma, yeye kashamwacha mbali akaingia vichochoroni. Mzee anafika nyumbani anasema kuna kijana alinipokea pale stendi na amesema anapafahamu nyumbani, hajaleta mzigo, mzigo hujafikishwa nyumbani. Sasa ile nyama alienda kuiuza karibia nyumba ya tatu kutoka na nyumbani kwetu ile kibaka. Ameenda amemuuzia mama wa watu pale nyama pamoja na ndizi. Mama wa watu naye kanunua nyama iko kwenye visangu imefungwa fungwa pamoja na ndizi, kabandika jikoni pap. Kamaliza. Siku ya kwanza, pili, ya tatu, mtoto wake wa kwanza akafariki. Wameenda kuzika Dodoma, hawajarudi. Binti mwingine ambao wakati kaka yake ameenda kuzikwa yeye alikuwa ni mgonjwa, naye Vingunguti kaanguka kaondoka. Mama sasa anaanza kuchanganyikiwa. Hawajamzika dada yao mwingine Kimara pale, anavuka barabara gari kaanguka. Sasa yule mama ni Mwanglikana, akaomba msaada, akasema sasa hii ni shida. Nikapata nafasi ya kuenda pale. Sasa ni majirani zetu, kwa hiyo nikaenda kwa wazee, nikaenda kusalimia. Niliposikia vile vifo, nikamwambia mama, hivi vifo vina sababu. Akasema ninafikiri labda ni sumu, kuna chakula tulikula kina, labda inawezekana kina sumu. Nikamwambia chakula gani? Akaniambia siku fulani tuliletewa nyama na ndizi hapa. Nikamuuliza hizo nyama zilikuweje? Zimetoka hapa? Anasema inawezekana ni mtu alitoka nazo Moshi, kwa sababu zilikuwa zimefungwa na majani ya migomba. Mliletewa na nani? Ni mjomba wako? Hapana, ni teja tu alileta hapa akataka hela ndogo nikampa tukala. Nikamwambia umeuzwa tayari. Yaani hapo una namna, umeuzwa tayari. Huna namna. Nikamwambia hiyo mnaondoka nyumba nzima. Yaani kuna watu walishanunuliwa huko, walishachanganywa na mamizimu yao. Na hiki chakula ndio kilichokuwa kinawaunganisha vizuri kwenye mizimu yao. Na wewe umeenda kupokea, umewalisha watoto wako. Kwa hiyo una uhakika wote wameuzwa kwenye hiyo familia, na mizimu ya hiyo familia ndio inawaua watoto wako, na ikimaliza watoto inakujia na wewe. Kazi ilikuwa ni ngumu kumtafuta yule teja.
Hapo Kimara kuna eneo lao linaitwa Zegerasi, na kwenda kuweka hela. Jamani, akipita fulani hapa mwambieni aje haraka iwezekanavyo. Jamaa amepatikana, anaulizwa, ulimuibia nani? Simtaji, inawezekana ni mjomba wako huyo, na wewe uliletewa huo mzigo. Anasema mzee fulani anayekaa sehemu fulani ndo tulimuibia huo mzigo. Tukaenda kwa yule mzee, tukamwambia mzee, kuna mzigo hivi na hivi na hivi, ulikuwa hivi na hivi na hivi. Mzee akataja faini zake. Anasema hiyo ni faini na lazima niwaite ndugu zangu walioko kule, au mimi nisafiri sasa nirudi tena kule kuonyesha hivyo. Tukarudi tena sokoni, ikabidi walipe. Yule mzee akaenda, nikamwambia mama, yani hapa hata nitakuombea nitaondoka, lakini wewe ulishauzwa, uliingia kwenye mikataba ambayo haihusiani na maisha yako. Na ndio maana nazungumza hapa na wewe kwa sababu yamkini kuna mahali ulishauzwa. Kuna mtu alishaenda kwa waganga wa kienyeji akatoa sadaka ya kuku, damu ikamwajika kule kwa waganga kama sadaka, na akaitamkia ya kwamba ninamfunga huyu, ninafunga biashara yake, ninafunga maisha yake. Haijalishi walitoa sadaka ya aina gani, leo tunanunuliwa kwa damu ya Yesu iliyomwajika pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Biblia inaonyesha ya kwamba kuna soko, wafanyabiashara wanalia, wachawi wanalia, mizimu inalia, inahitaji kufanya biashara. Na Biblia inasema moja ya kitu alichokuwa wanauza ni roho na miili ya wanadamu. Sasa niulize, ni soko gani? Unafikiri kama ingekuwa ni soko la nje, ni soko la kawaida hilo? Yaani ukakute kuna bidhaa zimepangwa mdarasini, iliki, sijui nini, ukute na roho. Roho ya mwanadamu inauzweje hapo sokoni? Mwambie jirani yako ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwani kwenye ulimwengu wa roho mtu anaweza akakuangalia hivi, akajua kuna kitu gani umewekewa ndani yako, akakuchukua akaenda kukuuza. Kabisa. Niliwahi kuomba na dada mmoja. Yule dada ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Amepata kijana mchumba. Alafu yule mchumba hataki kuoa, anamchezea tu dada wa watu. Dada akafika mahali akashtuka. Akamwambia jamaa, mimi na wewe haiwezekani tena, tuwezi kuendelea kuishi maisha haya. Wakaachana. Walivyoachana, jamaa alichukua miezi miwili tu kazini, akafukuzwa kazi. Tangu alipoachana na huyo binti, miezi miwili tu kazini, akafukuzwa kazi. Akaajiriwa Vodacom, akakaa mwezi mmoja tu akasitisha mkataba. Kwa hiyo maisha yakaanza kuwa magumu kwa jamaa. Akaenda kwa waganga wa kienyeji, wakamwambia, yani maisha yako, usalama wako, tunachoweza kufanya ni kumtoa yule binti. Yule binti ndo ana kila kitu chenye hatima ya maisha yako. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Hapo Kibaha, jamaa akamtafuta binti na kuanza kumtumia mistari ya Biblia, mistari ya Biblia, mistari ya Biblia mizuri kabisa. Akaambia, Bwana, nimeokoka, nimeamua kumpa Yesu maisha na ukaribisha siku fulani tutakwenda kwenye maombi sehemu fulani. Akaongea na yule binti kwamba tunaenda kwenye maombi, kwenye maombi. Binti akakubali kwenda kwenye maombi. Hamleti kanisani, wakapakia gari. Binti ananiambia walifika Kibaha, wakaingia ndani, ni porini kuliko maelezo. Sasa njiani anamwambia huku kwa maombi, anasema huku ndo kuna nabii, kuna mtumishi huyo, akiona huyo, yani na maisha yako na kila kitu anabadilika. Kumbe aliambiwa hakikisha tu umemleta. Hakikisha tu umemleta. Njoo naye tu, hakikisha tu umemleta alafu muache. Akampeleka. Binti alipofika ni kama vile akili zilikuwa zinamcheza, mbona hapa hapajakaakaa kama kwa mchungaji, hapajakaakaa kama sehemu ya maombi. Nyumba iko katikati Kibaha, porini huko ndani kabisa huko. Na ananiambia mchungaji, nilikuta na Biblia. Nikamwambia kama umeuzwa, Yesu, shetani haogopi Biblia, ana uhalali. Unajua ukinunua kitu chako na uhalali nacho, Una uhalali nacho. Binti akakaa. Anasema sasa nilichoshangaa ni kwamba sikuelewa neno walioongea, walikuwa wanaongea lugha ya ajabu. Nikamuuliza yule kijana, sasa mbona simuelewi? Akamwambia ananena kwa lugha huyo. Kumbe ndo anauzwa hivyo. Binti wa watu wametoka, wamemaliza, wamerudi. Mara baada ya kurudi anasema jamaa kwa kumtafuta kwenye simu hata siku hii Hata siku moja, hata ile mistari ya Biblia hakuwahi kumtumia tena. Mwezi uliofuata binti wa watu akafukuzwa kazi alipokuwa anafanya kazi. Na kuanzia siku hiyo maisha yake ni magumu kuliko maelezo. Yaani anakaa hapo Kijitonyama. Hata nauli ya kuja Kibamba kwenye maombi alikuwa ana. Ilibidi tu nimuhurumie, mimi nipange sasa safari nitoke huku Kibamba, sina safari ya kwenda mjini, niende Kijitonyama pale kanisani, nimwambie sasa tembea kwa miguu njoo hapo Kijitonyama. Lakini binti alikuwa na mshahara mkubwa kabisa. Ananiambia nilikuwa nalipwa karibia 7M na ana kazi kabisa. Nikamwambia okay, ulienda kule bara, baada ya kurudi kule maana yake umekosa kazi. Nikamuuliza kijana ana kazi gani? Akaniambia mara baada ya lile tukio alikujaga kuomba, niliambiwa tu, anasema niliambiwaga tu kwamba alikujaga akaomba kazi ubalozi wa nchi fulani, amepata kazi kwa yuko huko ubalozini. Nikamwambia tuombe. Tulipoomba tu mapepo yananiambia, wewe mshirikina mkubwa, unamtaka huyo wa nini? Mimi siogopagi kuitwa mshirikina kama wewe unavyogopa. Amen. Ananiambia wewe mshirikina mkubwa, unamtaka huyo wa nini? Huyu alishauzwa, alishanunuliwa, na huyu ndiye anayefanya kazi kwenye ubalozi. Huyu ndiye anayefanya kazi huko, lakini sura na kila kitu kinachoonekana ni cha kijana wa kiume. Ikabidi nimuachishe kwanza maombi. Nikamwambia Roho Mtakatifu, namtaka huyu binti kwanza. Aliposhtuka tu nikamuuliza, we niambie, ukilala huwa unaotaga ndoto? Ananiambia mchungaji, kila siku naota ndoto nafanya kazi ubalozini. Hana hata shilingi 200, 500 ya kuja Kibamba hana, lakini ndoto zake anaota ndoto anafanya kazi ubalozini. Sikiliza, kuna mtu uko hapa, kila ukilala ndoto kuna nyumba unaota huko, kwenye hiyo nyumba ulishauzwa huko, ni mtumishi huko. Kwa nini umejenga Kibamba lakini kila ukilala unaota huko kwenye nyumba ya shangazi wapi kijijini kwenu huko? Maana yake ulishauzwa huko, alishakununua shangazi, anakutumikisha huko kwenye nyumba yake. Kuna mtu yuko hapa lakini wewe ukiota ndoto yako unaiotea tu huko mkoa fulani, maana yake ulishauzwa huko. Sasa kabinti kanaotaka kako ubalozini, kanazunguka kwenye kiti, ofisini kwake kanazunguka kwenye kiti, kanapokea wageni. 500 ya kuja Kibamba hana. Wala ubalozi nikamuuliza ubalozi wa nchi gani, akanitajia. Nikamuuliza unaofahamu ulipo, akasema hata sijui mahali ubalozi ulipo. Unaendaje? Anasemaga kila nikilala ndoto linakuja gari jekundu limepambwa vizuri sana na lina dereva mzuri sana, ninaingia kwenye gari, ananifungulia mlango, naingia kwenye gari, napelekwa kazini. Akiamka asubuhi ametafuna magodoro ya hapo hapo nyumbani kwake. Yesu anasema alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Na leo acha damu ya Yesu ikakununue kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Unahangaika na mtoto kumbe alishauzwa. Unapambana, unabadilisha na shule, unamwekea na walimu, kumbe alishanyang'anywa akili siku nyingi kabisa, alishauzwa, sio yeye huyo. Unapambana na huyo mwanaume alishauzwa siku nyingi kabisa, hayuko. Na leo damu ya Yesu inafanya hiyo kazi. Hata kama hayuko hapa, mwambie Yesu, nimenishiriki damu yako. Damu yako inununue mimi, inunue na vizazi vyangu, inunue na wajukuu wangu, inunue na vitukuu vyangu. Kwa sababu babu zako walipofanya matambiko walikabidhi vizazi vyao vizazi miaka na miaka. Na leo tunalo tambiko la damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Tunakabidhi vizazi vyetu upya kwenye damu ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Nataka nikuhakikishie kuna mahali uliuzwa tu, na ndio maana unapata shida. Yaani wewe unateseka kwenye maisha kwa sababu uliuzwa. Mimi nikisoma ile Yeremia mlango wa kwanza najuaga kila kitu, nasomaga karibia kila siku. Yeremia, nimekuita, nimekuchagua, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalishakufahamu. Kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalishakutakasa.
Nalikutakasa uje kuwa nabii wa mataifa. Yaani nazungumza hapa ni kwamba kabla hujaumbwa wewe, Mungu alishakufahamu. Kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, Mungu alishakutakasa. Kuna watu mmetakaswa kuwa wafanyabiashara, lakini hata genge ukilifunguaga huwa la kufaga tu. Yaani hata uambiwe, yaani moyoni mwako unasiaga tu, jamani mimi napenda biashara. Yaani mimi napenda biashara. Lakini kila biashara unayoifungua inaanguka. Kwa sababu gani? Unakujisikia hicho kitu unakipenda, maana yake ulishatakasiwa nacho kutoka tumboni kwa mama yako. Ni cha kwako kutoka kuzaliwa. Yaani unapenda tu kuwa askari yani. Yaani ukimwona askari yani mpaka unageuka unamwangalia askari anasema ukibaka nini? Unapenda tu. Lakini cheki hata kama mgambo ulishai kwenda. Kwa sababu gani? Hicho kitu kilishaandaliwa kwenye maisha yako, lakini kilichotokea uliuzwa. Uliuzwa kwenye mizimu ya familia, umeuzwa kwa waganga wa kienyeji, umeuzwa kwenye matambiko. Kwa yule binti ilikubidi niwe na kazi ya ziada ya kuomba naye. Na wakati naomba naye ndipo Mungu akanipa ufunuo wa hili neno. Wala hata sijawahi kulisoma. Miaka yote nasoma Biblia, sijawahi kuenda kwenye soko. Ndipo Mungu wakati naomba naye nikasikia fungua Ufunuo mlango wa 18. Nikaanza kusoma mlango mzima. Nilipofika pale kwenye vitu vinavyouzwa, wala nilikuwa sina interest navyo. Nilipofika pale mwisho kabisa, nikagundua okay, Yesu anasema hilo soko lilikuwa linauza roho na miili ya wanadamu. Kwa hiyo nikajua rohoni huyu binti ameshauzwa na mwilini hana kitu tena kwenye maisha yake. Ikabidi tuanze kununua. Nilipoanza kutuma damu ya Yesu kwa huyo mganga, nilipoanza kutuma damu ya Yesu kwenye hilo soko la ulimwengu wa roho, nikaanza kununua. Nikamwambia Yesu, kwa damu yako nanunua kazi ya huyu dada, nanunua uchumi wake, nanunua baraka zake, nanunua kwa damu ya Yesu. Nilipoanza kununua, ghafla yule mganga akapanda, akasema, aisee, umekuja na fedha ambayo kuzimu imeshindwa kuzuia, mchukue mtu wako hapo. Nikamaliza kumwombea yule binti. Aliposema mchukue mtu wako, binti akafunguka haraka haraka, kap, ameinuka, anaanza kushangaa. Nikamuuliza, sasa rudi, unaenda kufanya kazi katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia wala hata usiwe na wasiwasi, unaenda kufanya kazi katika jina la Yesu aliye hai. Na yule kaka nimemfukuza kazi, na najua tu barua iko njiani ya kumtimua kazi katika jina la Yesu aliye hai. Nazungumza na wewe kama unaumwa leo, tunaenda kuna soko la ulimwengu wa roho. Mwambie Yesu, iko damu yako, naenda sokoni kununua afya yangu kwa upya. Kama ni watoto wanakusumbua, huna watoto, mwambie Yesu, iko damu yako, naenda sokoni. Kuna soko linauza miili na roho za wanadamu, nami naenda na fedha ya ajabu. Damu yako Yesu huwa ikataliwagi. Yaani hata shetani mwenyewe akishaiona hana namna ya kuikataa. Unaenda kununua kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Huna kazi, peleka damu ya Yesu kwenye soko lililoko rohoni, maana wameyafanya hayo mambo rohoni, waliharibu maisha yako rohoni, waliharibu uchumi wako rohoni. Acha leo Yesu akakununulie upya katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Kabla hatujaomba hapa, kile ambacho ni kiu ya moyo wako, kuna soko. Huko sokoni tumeambiwa kuna hadi mdalasini. Bwana apewe sifa. Kuna hadi uvumba, kuna kila kitu kinauzwa pale, lakini kuna roho za wanadamu. Kwa kama roho yako iko sokoni, leo unaenda kuikomboa upya. Kama mwili wako uko sokoni, leo unaenda kuukomboa upya, na usiuzwe tena katika jina la Yesu aliye hai. Hii nawaambiaga nyinyi mnaishi tu kawaida. Yaani nyinyi mnaishi kawaida tu. Lakini ungejua ufalme wa giza unavyofanya kazi, usingekuwa na maisha ya kawaida. Ungeomba usiku na mchana. Yaani ungeomba usiku na mchana. Wachawi wanapambana usiku na mchana. Na ili utoke katika hicho kifungo lazima ukubali kupambana katika jina la Yesu aliye hai. Sasa ni unao mtaji, ndio maana niliamua nikushirikisha. Una mtaji, una mwili na damu ya Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako. Huo ni mtaji wako wa kwenda nao rohoni. Mwambie Yesu, ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, na mimi ni mmoja wapo.
Nunua watoto wako vizazi na vizazi na vizazi. Na kama uliuzwa, utashangaa unaachiliwa. Kuna watu najua tu majira haya mlikuwa mmeuzwa, lakini kuanzia leo utashangaa fedha inakufuata. Utashangaa amani iliyouzwa inakufuata. Utashangaa kila kilichouzwa kwenye maisha yako kinarejeshwa kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Simama tukaombe mara moja hapo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Kuna moto, kuna moto, moto, ita tu moto, moto ajabu damuni mwa Yesu. Kuna moto, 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 moto ajabu damuni mwa mwana kondoo. Nasikia rohoni mwangu yuko mtu ambaye unahangaika na binti yako. Nimesikia ile neno rohoni mwangu. Huyo binti aliuzwa tayari. Na ndio maana unajiuliza hii tabia imetoka wapi? Imetoka kwa yule aliyemnunua. Umekuwa ukipambana naye na kumuuliza hivi vitu umevitoa wapi, na wala hata ukwetu hamnaga vitu vya design hii. Kuna aliyemnunua. Kwa hiyo muamini Yesu tu, tunapoimba pambio hili kuna damu ya Yesu itamfuata huyo binti na kwenda kumnunua leo. Amen. Ndio. Ndio. Ndio, msaidieni mara moja. Ndio, aliuzwa huyo. Iko damu ya Yesu yenye moto ambayo inaenda kumnunua kwa upya. Inaenda kumnunua kwa upya. Nyanyua mikono yako juu, watamsaidia tu. Kuna moto, kuna moto, moto, moto ajabu damuni mwa Yesu. Kuna moto, kuna moto, moto, moto ajabu damuni mwa mwana kondoo. Kuna ushindi, kuna ushindi, ndio ushindi, ushindi wa ajabu damuni mwa Yesu. We kuna ushindi, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. We kuna upako, kuna upako, upako, upako wa ajabu damuni mwa Yesu. We kuna upako, kuna upako, upako, upako wa ajabu damuni mwa mwana. Kuna mtu uko hapa, upo kwenye ndoa na umekuwa ukibeba ujauzito, ujauzito unaharibika. Kila ukibeba ujauzito, ujauzito unaharibika. Muamini Yesu, damu ya Yesu inaenda kununua hilo tumbo kwa upya. Hayo mapepo yanayotoa hizo mimba, yanaokula hao watoto, hawataweza tena kula hao watoto.
Nyanyua mikono yako juu. Sema, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, kumbe tuliuzwa miaka mingi. Mababa zetu, mababu zetu, kwa ibada za mizimu, za mizimu. Wahudumu kimbieni kule chooni, kuna mtu anakimbilia chooni. Mwaini, mwaini haraka huyo binti aliyekimbia, mwaini haraka. Sema, ibada za mizimu, za kuzimu walishaniuza tangu kwenye tumbo la mama, niliuzwa kwenye mizimu. E Mungu uliye hai, yamkini nimeuzwa kwa waganga wa kienyeji, yamkini nimeuzwa kwa thamani ya sadaka ya kuku, ya njiwa, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya unga waliotoa kwa waganga wa kienyeji na kwenye ibada za mizimu. Lakini leo iko damu yako, uko mwili wako ndani ya maisha yangu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikaninunue kwa upya, ikaninunue kwa upya, ikaninunue kwa upya, kwa jina la Yesu. Sogeze tu hapa. Mapepo yalikuwa yanamkimbiza ili akimbie maombi hapa. Wahudumu saidianeni, msibebe mtu mmoja, saidianeni haraka. Yesu alichinjwa akamnunua huyu. Yesu alishachinjwa akamnunua. Haya, mumwachie. Haya, ananunuliwa upya kwa damu ya thamani, ananunuliwa upya kwa damu ya mwana kondoo Yesu, ananunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Peleka kwenye chumba cha maombi. Funika tu macho yako. Nyanyua mkono wako, mweka mmoja kifuani. Sema, e Mungu uliye hai, ile damu ya Yesu, ile damu yenye moto. Wahudumu changamka kule nyuma. Ile damu yenye moto, ile damu yenye uweza, inunue maisha yangu, inunue nafsi yangu, inunue roho yangu, inunue afya yangu, maisha yaliyouzwa, afya iliyouzwa, amani iliyouzwa. Ndio, ndio, Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu. Mumwachie haraka, ameshanunuliwa huyu, mumwachie haraka kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Sema, ninaenda leo kwenye soko lao, soko la wachawi waliochukua mikono yangu, waliochukua afya yangu, waliochukua baraka zangu, waliochukua uchumi wangu. Ninakwenda kwenye soko walilouza viungo vyangu, walikovipeleka kwenye soko la wachawi, kwenye soko la wachawi iko damu ya Yesu, ninaenda nayo, ninawanyang'anya sasa maisha yangu, afya yangu, uchumi wangu, ninawanyang'anya kwa damu ya Yesu. Funika macho yako tu. Kuzimu, soko leo limeharibika. Soko la wachawi wa Kibamba ambalo mmechukua maisha ya watu mnawauza huko. Yoyote anayetaka kuuzwa na mizimu, wahudumu saidianeni, changamka hapo. Yoyote anayetaka kuuzwa na mizimu, yoyote aliyeuzwa kuzimu, yoyote aliyeuzwa kuzimu, haya mwachie haraka, toka kwa jina la Yesu. Sogeza huku, politisha kwa haraka haraka, wahudumu changamka. Soko linavurugika leo. Na imwaga damu ya Yesu kwenye soko, ulimwengu wa roho, soko la mizimu, soko la wachawi, soko la kuzimu. Nyinyi ambao mliuza hao mabinti, sikia neno la Bwana. Haya, soko linavurugika hapa. Mliwauza, damu ya Yesu iko ndani yao. Haya, ninamnunua. Shika vizuri. Wahudumu changamka, saidianeni haraka na wazee wa kanisa. Haya, ninawanyang'anya huyu binti kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio, ndio, kuzimu. Soko linachafuka leo.
Yesu alikwenda sokoni na damu yake. Yesu alikwenda sokoni na damu yake. Yoyote aliyeuzwa kwa sadaka zilizopelekwa kwa waganga wa kienyeji, hizo sadaka ziharibike sasa. Hizo sadaka ziharibike sasa. Hizo sadaka ziharibike sasa. Hizo sadaka ziharibike sasa. Haya, kuzimu, achia huyu binti. Achia huyu binti. Yesu amemnunua haraka. Yesu amemnunua haraka. Ndio, ninajua soko la wachawi Kibamba. Soko la wachawi Kibamba mnaenda kuwaachia hawa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Leo ndio Yesu ameenda kwenye soko la wachawi walioko Kibamba. Yesu ameenda kwenye soko la wachawi walioko Kibamba. Tunanyang'anya hivyo viungo vyao. Tunanyang'anya, tunawanyang'anya. Ndio, ndio, mumwachie haraka. Mumwachie haraka. Ndio, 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 ndio. Ndio nyinyi mliomuuza huyu mama. Ndio nyinyi mliomuuza huyu mama. Yesu ameingia sokoni leo. Yesu ameingia sokoni leo. Yesu ameingia sokoni leo. Yesu ameingia sokoni leo. Yes. Nyanyua mkono wako. Sema, soko lolote walilouza uchumi wangu, maisha yangu, ndoa yangu, kahaba yoyote, mchepuko yoyote aliyenunua ndoa yangu, leo ninaenda kwenye hilo soko na damu ya Yesu. Tulia tu, funika macho yako. Soko limechafuka leo. Soko limechafuka leo, msaidieni. Soko limechafuka. Soko limechafuka leo. Leo soko limechafuka. Soko la wachawi limechafuka. Soko lao limechafuka. Soko lao limechafuka. Kokote mnakowauza, kokote mnakowauza, kokote mnakowauza, soko limeharibika. Yesu amemnunua leo. Yesu amemnunua leo. Ndio. Wahudumu wasaidieni, wasaidieni mara moja. Na hichi kitu ni maombi ya wiki hii. Nenda kwenye soko, ninakupa tena ya maandiko, nitakutajia uandike. Kuna mahali uliuzwa wewe. Haiwezekani balaa zikuandame. Haiwezekani mikosi iwe na wewe tu na familia yako. Kuna mahali mliuzwa na leo lazima mwachiwe. Msogeze huku mara moja tumalize. Sogeza huku, hao walioanguka huko wasogeze huku mara moja tumalize. Kuna mahali uliuzwa. Ndio maana unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Ndio, soko leo limeharibika. Soko leo limeharibika. Na kokote walipowaeka waachie sasa, kokote walikokufungia. Soko leo limeharibika. Amekuja mwekezaji mwenyewe, Yesu na damu yake. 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 Ndio. Ndio. Weka mikono yako kifuani. Saidieni, saidieni mara moja. Weka mikono yako kifuani. Mungu uliye hai, asante kwa maana ulichinjwa ukanunua watu wa kila kabila. Asante kwa ajili ya kila aliyesikia maandiko haya. Saidieni mara moja wahudumu. Asante kwa ajili ya kila aliyesikia maandiko haya. Neno hili e Baba litupe kufungua macho kuona ya kwamba kuna soko kwenye ulimwengu wa roho na maisha yetu yameuzwa huko. Ndio maana tunatafuta baraka hatuzioni. Tunatafuta mpenyo hatuoni. Tunatafuta ushindi hatuupati. Kumbe tulishauzwa kwenye soko la kichawi. Nami naingiza damu ya Yesu kwenye hilo soko. Yeyote aliyekanyaga sakafu hii hatauzwa tena, hatauzwa tena, hatauzwa tena, hatauzwa tena. Ndio. Ninamnunua, ninamnunua kwa damu ya Yesu, ninamnunua kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ninaomba uketi. Wasaidieni tu, Wasaidieni tu. Sasa umeona jinsi watu wanavyouzwa eh? Sasa hao wote wasingeweza kupenya, walishauzwa. Walishauzwa kwenye mizimu na kwenye madhabahu za mashetani. Yesu ni wa rehema. Damu ya Yesu imnunue. Damu ya Yesu inamnunua. Inavunja huo uhalali na inamnunua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kasome haya maandiko upya. Wahudumu changamkeni, saidieni yule binti kule katikati asogee huko. Tunataka kumaliza ibada. Changamkeni mara moja. Nenda kasome Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 na wa 10. Narudia kutajia kama ukuandika. Mlango wa 18 mstari wa 11 hadi wa 13. Shauri yako. Nenda huko kwenye hilo soko kanunue watoto wako. Yamkini walishauzwa huko. Leo utaona, utakuja kuyaona huko mbele. Kanunue afya zao, kanunue uchumi wao. Kanunue kila kitu kinachohusiana na baraka zao. Kama Biblia inasema liko soko na wafanyabiashara wanalalamika, wacha wachawi walalamike, hatutauzwa tena katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kama unaandika na kutajia Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 hadi wa 10, mlango wa 18 mstari wa 11 hadi ule wa 13. Wazee wa kanisa, nisaidieni kuweka vyombo vya sadaka kwa wale watakaotaka kutoa shukrani kwa ajili ya neno hili, wapate nafasi ya kutoa shukrani. Praise team, karibuni mlioko. Endelee na hilo pambio, imo nguvu damuni mwa Yesu. Wale ambao mnatoa shukrani kwa ajili ya neno hili, unaweza ukatoa shukrani yako wakati huo kiongozi wa kina mama awe wameshasogea hapa mbele. Wale viongozi wa kina mama, shikeni vizuri tu. Amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Uhalali umevunjika, amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Amenunuliwa kwa damu ya Yesu na uhalali wenu umevunjika.
Imo
Karibu uje utoe shukrani yako tumalize.
nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
Shukrani ya neno wale ambao wamejiandaa. Wakati huo Edison hizo flash waendelee kuuza kwa 10,000 10,000.
Imo nguvu,
Viongozi wa vijana mlioko kumsaidieni Edison kupitisha hizo flash.
nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu,
Wamekutolea mahali hapa. Sante kwa ajili ya damu yako na mwili wako na neno lako ambapo umeamua kutulisha siku hii ya leo. Kila aliyenyoosha mkono kukutolea, Mungu kapate kumbariki. Hata yule ambaye hakuwa na cha kukutolea leo, moyo wake wa kuja ibadani ni sadaka. Mungu ukapate kumbariki kwa moyo wa kukimbilia nyumbani mwako. Yesu Kristo, tunajiweka mikononi mwako tangu sasa na hata milele. Amen. Baba yetu.